The fourth estate. Kwa majina naitwa Boni, hii ndio Boni Speaker, kijana kutoka Nyeri County, an aspirant of MCA seat in Nyeri County. And I'm here to talk about city politics because my community is here in large numbers. Sisi watu wa DCP na specifically Mlima people tumefurahia sana venye Sifuna ametolewa kwa ODM. In fact, leo hatujalala ni kufurahia because sisi we just need to one phone call kwa Sifuna akuja DCP, direct ticket ya Senate. Na sisi pale kwa DCP ticket ya governor walio wanajazilia. And for your information, we are more than 700,000 votes saa hii. Na Woria watakuwa pale. Sababu pia Woria tutasahau. We have donated the whole constituency in Nairobi to you people. Kamukunji, Uhuru ndiye alikunywa John Walker tatu. Tot tatu, akatuita kwa mkutano. Akatuambia saa hii hii Kamukunji Bogwa achia Yusuf Haji. Hiyo wasahau, Woria msisahau. We have invited you kwa hii sili. Tukawauzia maploti, tunanunua kwa hizo ma wholesale zenu. So msijifanye wajanja, mkuja DCP na ni kiboko sasa, kama mkuji ni kiboko. Failure of which you are going to reclaim back Kamukunji. Tuache sababu tubebelezani, watu wamechukulia Wakikuyu for granted for so long. So we want to say categorically, we DCP are very happy. Sifuna, don't feel intimidated. Kuja DCP, direct ticket ya Senate. Na hiyo umeingia. Na sisi matako mbili imekalia hiyo kiti pale City Hall. Sababu hii city, this is an informal economy. Hatuwezi sahau watu wetu ndio wanafanya kazi ya dawa ya mende, ya kuuza sijui nini, mitego ya panya. Na saa hii tukiambiwa ati hoka mwisho akojoe gara asione town. Na hapa mimi shosho wangu alikuwa anauza bake KICC mwaka wa 1925. Alikuwa na soko hapo. So I'm a descendant of people who own this Nairobi. So kama mmeamua Nairobi ikuwe political county, I'm not apologetic nikisema DCP must clinch the seat by 8 a.m. Hiyo hatubahatishi, na mkitaka mfanye vile mnataka. DCP must claim the seat in 2027. Hii Nairobi tumebebelezana sana. Kwani tuliingiza mtu wa ODM alikuwa ananunua koti moja hapa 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 Kimathi Street. Koti moja tu 500,000. Vest 100,000. Saa milioni 3. Alafu anafaa squad ya kudunga hawker kisu matako. Umesahau tumezika hawker wangapi? Just simply because you are hawking. Unaambiwa haufai na wewe ni Mkenya. Hii ni nchi gani? So if you continue saying Nairobi to be a political county, DCP tumejipanga na hatubabaiki. Tuko pale. Na saa hii wacha nikwambie, kanisa ni tatu my friend, hapa Mlima Kenya. PCEA, Catholic na DCP. Na padri wetu mkubwa ni Rigathi Gachagua. Hata akikula mkate sisi tukae njaa hatustuki. Mimi hata saa hii niingia kwa hoteli, kwa gazeti nipe nione Gachagua amesmile. Natokanga hapo nauza melon zinaisha. Na dawa ya mende nauza zinaisha. When Gachagua is happy, our economy is good. Wakati Gachagua amecheka, anakaa kijana, sisi mifuko yetu inajaa. That is our card going forward. Na Pastor Ezekiel, usilete confusion. Tuko na date tunataka kwenda Ishaweli. Tuulize Uhuru pia hii maneno anapanga namna gani. Tunasikia pia uko na date huko. Hiyo nyota pelekea Waluhya huko, uangalilie nyota. Sisi tuko na nyota. So hakuna mchanganyiko pale. Date ya kwenda Ishaweli hatutaki mkutano mwingine. Sijui Ezekiel anapanga sijui kwenda Nyeri wapi, Kabiruini. Kwanza tuzuruhishe hii ya Uhuru Kenyatta. Sababu Uhuru he is our son. Na mimi nasema na narudia tena. He has all the paraphernalia of being a kingpin. Kucha ya sungura, ngozi ya kondoo, sijui ndevu ya panya, ako nazo and we have no problem. Lakini kutupea political direction, Uhuru Kenyatta tusamehe. Nyinyi boma kubwa, kaeni kando ya siasa. Kae kando. Uhuru kae kando ya siasa. Hatutasahau ile hardball Uhuru alikuwa tushikishe hapa. Ile hardball Uhuru Kenyatta alikuwa tushikishe.
Uhuru mbaya.
Bana, si control wa goons wako hapo nyuma. We, security.
Ukisikia unaongea nonsense.
Haya, wacha nikwambie. Uhuru Kenyatta wewe, karibu tushikishe. Karibu tushikishe. We, security town iko wapi? Kuna goons hapa bana wananisumbua.
Summarize your nonsense.
Huyu kijana ukujia fare nikimaliza hapa. Naona unateseka hii Nairobi vibaya sana.
Mimi bwana, mimi nitakuuliza.
Mimi nakupea fare 100 na kamera nikimaliza umulike hii kiatu ya mtu anasema kwa serikali. Sasa nikimalizia Uhuru Kenyatta, hakuna hardball mnatushikisha. My friend, 2022 you almost catching hardball dakika 94. Courtesy of Uhuru Kenyatta. Akatuambia tusupport Raila Odinga. In case kama Raila Odinga alikuwa president, and I tell you siasa ya Kenya sisi wageni. Kwa bahati mbaya kufia hapo, Martha Karua za Kikuyu aziwara.
Uchukue hii kiti. Hiyo ni lawama ya miaka 400 tungekuwa tunabato. Mtoto wa mtoto wa mtoto wangu alikuwa anawekewa lawama. So Rigathi, asante Mungu alikuonekania. Tukashindwa. Tukashindwa. Tukavuka hiyo mto ya lawama ya miaka 300. Sasa another hardball Uhuru nataka kutupea. Bro, Uhuru Kenyatta. Si ukae kando. Si ukae kando. No political direction we are going to take from you. Mimi nasikia watu wakisema hivyo hapa. Ni Wakisii wenye wanataka Jubilee. Si ungoje by the way.
Mngojee ongee, mtakuja kuongea tu.
We. We nani? Governor.
Basi kuja ongea hapo.
Governor, ita huyu jamaa wa Kisii aongee. Unataka kusema wacha nigonge wa Kisii, wamezoea hii maneno. Hatuwezi, kwani sisi ni mama zenu?
Wewe umetupea ngapi? Wewe ndio unapeana.
Hatuwezi bila Kisii pesa, kura, kila kitu.
Wewe ndio unapeana kiti.
Hiyo hatuwezi.
Sasa wewe uko na nini?
Wewe Matiang'i ukuje DCP.
Huyo ako na nini anatupatia bwana?
Wewe unaona huyu? Huyu sijui anapiga kelele hiji banji. Ati ni governor, ati ni governor huko Keumbu na haja hii hata endi.
Uko na pesa gani unatupea?
Unavaa macho yenu unatisha nani wewe?
Uko na nini?
Unatisha nani wewe my friend?
Unatupea, wewe ndio unatutisha bwana.
Mimi ni fire si fire. Mimi ni fire si fire. Mimi ni noma si noma.
Noma mshenzi.